Wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Jumatano. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1218 huko Bonaggio, Italia. Alipata kuwa mwalimu wa wanafunzi wa utawa wake, utawa wa Mtakatifu Francisco. Baadaye akawa mkuu wa watawa ambapo aliwaongoza kwa hekima na busara kubwa, na baadaye kuwa askofu wa Albano, Italia. Aliandika vitabu vingi vyenye mafundisho mazuri kuhusu falsafa na teolojia. Alikufa Lyons, Ufaransa mwaka 1274. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi aya ya 27 na dhamira kuu, kufunuliwa kwa siri za ufalme wa mbinguni. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika sasa tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambapo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa. Naombeni tuanze kwa kujifunza kutoka kwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga mbele ya mzazi wake daima amejiachilia na kuweka tumaini lake kwake, yaani anaonja hali ya usalama, utulivu na kuwezeshwa naye. Kutokana na hilo, mama yake anaweza kumchezesha kwa kumrusharusha na akabaki mwenye furaha, kwani ana hakika mama anamhakikishia usalama wake, na anabaki katika hali hiyo kwa sababu anamjua yule aliyemshika. Aidha, mtoto huyo ni mnyofu, mtii na mkweli. Hivyo uchanga ni kielelezo cha maisha ya Mkristo yanavyopasika kuwa mbele ya Mungu, kwani katika hali hii Mkristo ataweza kumtambua Mungu kuwa ni nguzo na mfanikishaji wa maisha yake. Hali hii ipo kinyume na hali ya kuona una hekima na akili ya kuweza kuamua kwa sababu ya uwezo wako. Kuridhika kuwa na akili na hekima ni majivuno ambayo yanafanya mtu aendelee kubaki katika hali ya kiburi. Tabia hiyo ni hatari kwa maisha ya kiroho, kwani inafunga mlango wa kupitisha ufunuo wa kimungu wenye kumwongoza mwanadamu afikie ufalme wa mbinguni. Hivyo uchanga anaozungumza Kristo siku hii ya leo ni hali ya kuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kwa unyenyekevu, utii, upendo, usikivu na kuona kuwa wewe unapendwa naye. Tukiishi hivyo, Kristo atajifunua kwetu ili tuweze kumjua na kuyajua yale tunayopasika kuyatekeleza ili tuendelee kuwa na muungano naye. Kwani kwa kujifunua kwake tunapata kumjua yeye na Baba yetu, kama yeye mwenyewe anavyosema, hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 27. Basi wapendwa, tunapasika kujivika hali ya utoto mbele ya Kristo ili aweze kujidhihirisha kwetu, kwani tukitegemea hekima yetu Tutashindwa kuijua njia iongozayo kwenye uzima wa milele. Na peke yetu hatuwezi. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema ya unyenyekevu ambayo ndiyo tiba ya majivuno na kiburi viongozavyo kwenye upotevu. Daima tujitambue kuwa sisi tunapendwa na Muumba wetu ambao tunaishi na kujimudu tu kutokana na yeye aliye mbele yetu, akiangaza maisha yetu na ambaye ni kikomo cha maisha yetu. Wimbo wetu daima uwe na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Geoffrey Kivamba wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.